Wa madawa.
Naam, kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Bado tunaendelea zaidi na zaidi, ikiwa leo ni siku ya Jumanne. Wengi walikuwa na mapumziko marefu sana, Jumaa, Jumamosi, Jumapili.
Jumatatu.
Jana ni kumbukizi ya miaka 20 ya taifa hili bila Mwalimu Nyerere. Tumeyasikia mengi katika yakitokea Lindi, hasa pale Mheshimiwa Rais alipomzungumzia Mwalimu Nyerere, alipomzungumzia kwa kina sana Mwalimu Nyerere, huku akitoa wito kwa watu mbalimbali kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa yale aliyoyafanya. Hakika ni mengi sana ameyafanya Mwalimu Nyerere. Wadau mbalimbali wamejitokeza katika maeneo mbalimbali, hali kadhalika kumzungumzia kabla ya tukio la jana. Wengi walizungumzia maisha yake, wengi wakigusia maeneo kadhaa wa kadhaa, na hasa ni pale aliposema Mwalimu Nyerere alithamini utu wa binadamu. Kwa hivi sasa basi tunaendelea sisi na mambo mengine hapa studio, na kwa wakati huu tunazungumzia pazia la mchakato wa tuzo za EJAT, tuzo za kutambua waandishi ambao wamefanya kazi zao kwa umahiri kabisa. Baraza la Habari hapa nchini huwa linaandaa mashindano haya kwa ajili ya kuwatambua wale waandishi ambao kazi zao zinaonekana kuwa na upekee ili kuwapa moyo na chachu ya kufanya zaidi. Katika kuzungumzia kwa namna gani mwaka huu basi Baraza la Habari limejipanga na kitu gani kipya wanakuja nacho, ninaye Paul Malimbo, yeye ni afisa program anayeshughulikia na ufuatiliaji wa vyombo vya habari hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Safi. Mambo yako?
Hivi umetoka Lindi kwenye maadhimisho ya kumbukizi?
Kwa nini kaka? Hapana, sikubahatika. Sikubahatika.
Wewe wapi
Nilifuatilia kwenye runinga. Yeah.
ulifikiri nao umeunga kikundi chako mnakaa mnatafakari na kuangazia maisha ya Mwalimu Nyerere?
Hapana, hapana. Of course tunayaangalia kipembeni pembeni na tuliyatizama kwa pembeni.
Sawa sawa.
Yeah, tuko pamoja.
Tuzungumzie uandishi wa hivi sasa na kipindi kile cha Mwalimu Nyerere. Mabadiliko makubwa, teknolojia.
Mabadiliko makubwa, teknolojia. Wakati ule mambo ya WhatsApp na nini ya kuwepo. Siku hizi waandishi wakienda huko field anakutumia story kwenye WhatsApp cha cha cha.
Kwa muda. Rafiki.
Bwana hebu uliza hili swali unapiga cha cha cha. Mambo yanaenda. Zamani mzee mpaka urudi afu kuwa na typewriter. Sio kama ulikuwepo enzi hizo. Pa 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 pa. Pa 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 pa.
Unaandika story.
Afu unapeleka kwa editor anakwambia anzia hapa chini. Kwa hiyo unaanza kuchapa upya.
Anzia hapa. Hii umekosea hii.
Siku hizi kompyuta una cut, una paste, unapandisha.
Unampelekea anaisaisha.
Anaisaisha. Alafu sasa sio unampelekea physical, yani kuna system yani.
Zamani unaitype
Unaitype, una print, alafu unanyenyuka unampelekea.
unampelekea.
Naye anaanza kwa mambo ya andike hii.
Afu anakwambia rudi kaandika.
Hii story iko hapa. Hii bla bla tutoe.
Mambo.
Au unapiga dude lako paragraph 8 na typewriter. Alafu naambia hamna kitu hapa. Hamna kitu.
Chukua makaratasi.
Kulikuwa na msumari newsroom umesimama hivi. Tunaita kuspike. Kwa hiyo anachukua karatasi lako lile. Mzee hujafanya kazi siku hiyo.
Vijana walikuwa wanachangamka, wameumiza vichwa. Ndio waandishi wa zamani hapa.
Acha bwana. Tunatoka mbali mzee.
Tunatoka mbali sana.
Oh.
Sasa tuzungumzie hizi tuzo za EJAT kwa mwaka huu. Kuna kitu gani kipya?
Naam, naam. Kwanza kuna categories tatu mpya. Kuna masuala ya uzazi yameingia, lakini kuna masuala ya hedhi salama yameingia, lakini pia kuna swala la, kuna category inahusiana na masuala ya innovation, ubunifu.
Ubunifu. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo kwa sababu kila mahali watu wanapiga kelele vijana vijana vijana, tukaona tuweke category ya ubunifu. Njoo na kitu chako ambacho umekibuni, yani ubuni lakini kiweze kusaidia jamii. Usibuni tu kitu ambacho kitaturudisha nyuma. Buni kitu ambacho kitaleta maendeleo. Sasa mwandishi ana kazi ya kukiandikia ile story, faida zake na nini kifanyike ili kukiendeleza kwa faida ya taifa. Leta story. Majaji wataikalia, wataangalia. Kwa hiyo kuna vitu vitatu hivyo vimeongezeka.
Sawa sawa. Vimeongezeka.
Ya, mambo mengine ya zawadi na nini pia tuko kwenye mkakati wa kuyaboresha. Yeah.
Inaonekana ushiriki unaongezeka ama unapungua kwa miaka hii ya miaka 10 ambayo mmeadhimisha
Tumefungua wa 11.
wa 11.
Yeah, wa 11.
Katika miaka 10 hii washiriki huwa wanaongezeka ama idadi inapungua?
Aisee, washiriki wanaongezeka kwa kasi. Maana tulianza nadhani mwaka 2009 tulianza na kama Watu 345 hivi washiriki. Saa hizi tuko kwenye 900. Tunatafuta 1000 washiriki. Lakini pia quality ya stories imeongezeka. Sasa hivi waandishi wanajua ukiandika stories za amesema, amefafanua, aliongeza, alisisitiza, hamna kitu.
Alisisitiza.
Kwa hiyo sasa hivi waandishi wanajikita kwenye issues na wanaibua issues na zinakuwa zimefuata hata misingi ya maadili ya uandishi wa habari. Kwa hiyo wanaleta story ambayo ukisoma wewe mwenyewe unatikisa mguu namna unasema hii kitu yeah.
Kwamba hii kweli imefuata misingi na uweledi.
Kabisa kabisa. Lakini pia wanawake wamejitokeza kwa wingi. Tuzo zimeweza kuwajengea ujasiri.
Ujasiri.
Tuzo zimeweza kuwajengea ujasiri na wameanza kujitokeza, wanapambana na wanaume. Katika miaka mitatu mfululizo overall winner wamekuwa ni wanawake. Sasa sijui wanaume mna tatizo gani, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mambo yanazidi vijana sio wanasema mambo yamekuwa moto. Kwa hiyo mambo yanazidi kuongezeka kadiri siku zinavyozidi kwenda.
Sawa sawa.
Yeah.
Vigezo ni vile vile kwa mwaka huu ambavyo vinakuwaga kawaida, au kidogo mwaka huu kidogo kuna vigezo ambavyo mnaviangalia vimeongezeka?
Vigezo kwa sababu taaluma ya journalism yani duniani kote vigezo vya story nzuri ni vile vile. Kwa hiyo vigezo tutaendelea kutumia vile vile, lakini tutaboresha kwa sababu sasa hivi kuna watu wa online ambao wameingia.
Online, hizi TV online.
Sasa wale kuna utaalamu wao katika kuangalia zile stories zao. Kwa sababu na kule nako kuna mambo ambayo yanaharibu sana maadili. Watu wanafyatua tu vitu bila kuzingatia maadili.
Kufuata ule weledi.
Mambo ya hate speech mengi sana sasa hivi yanapitishiwa kule. Huku kwenye vyombo vya kawaida tulivyozoea.
Hate speech una maana gani?
Hate speech kwa mfano, nitoe mfano wa jana ujuzi, kuna mtu ameita watu wadudu. Lile sio neno zuri kulichukua na kulipeleka. Kwa hiyo mwandishi hutaki kutumia lile neno. Unatakiwa either watch kabisa ile story au utafute namna nzuri ya kufikisha ule ujumbe. Kwa hiyo unapolitumia lile neno, maanake na wewe unasambaza sasa ile, yani lile tusi, niite tusi, unalisambaza kwa watu. Kwa hiyo mwisho au hatimaye unaweza kusababisha balaa kule. Tumeitwa wadudu. Subiri ataipata. Na sisi tunajipanga, na sisi tunajibu.
Na sisi tunajibu hapo hapo,
Sasa ikishaanza kujibizana itaenda na umetoka kuzungumza masuala ya baba wa taifa.
Inakuwa hali ya sintofahamu.
Mambo haya yalikuwa taki, mambo ya ugomvi, alitufanya tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, tushiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa pamoja.
Pamoja, ndio.
Sasa ukianza maana huwa sasa ni ubaguzi.
Sawa sawa.
Ukianza kuwaita watu wao hivi wewe hivi, unatupasua. Kwa hizo ndio hate speech ambazo waandishi wa habari tunapenda wawe makini nazo.
Lakini nyie mnapomaliza tuzo, labda utoaji wa tuzo kwa hatua moja, huwa mnafanya tathmini na kubaini nini ambacho mnapaswa kufanya kwa ajili ya maandalizi ya tuzo zinazokuja?
Tathmini inafanyika yani kuanzia tulivyozindua. Yani Ijumaa sisi tulishaanza kufanya tathmini.
Yeah.
Ukiangalia fomu yetu, na wewe unashiriki mara nyingi na mambo yako ya kilimo, ile fomu tu imekaa kitathmini. Pale tunatathmini umri wa watu wanaoshiriki, wanawake, umeshiriki mara ngapi. Then baadaye kama majaji nao wanapokuwa wanapitia zile kazi nao wanafanya tathmini, wanaangalia weaknesses ziko wapi. Na ndio maana mwakani tunafikiria kuwa na kitu kinaitwa master class, kwamba waandishi waitwe, wawekwe mahali, waambie bwana, hili ni tatizo kwenye uandishi wa habari.
Ndiyo, ndiyo.
Story nzuri inatakiwa iwe hivi na hivi. Pamoja na kuwa kigezo hiki umekifuata, lakini hukifikisha mwisho.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa natakiwa uboreshe hivi, uboreshe hivi. Picha za TV zinatakiwa zipigwe hivi. Jitahidi mara kwa mara kutumia tripod. Wengi mnajua mambo ya tripod.
Ndiyo, stendi zile kwa ajili
Zile stand zile. Manake unakuta mtu ameleta picha ina sheki, ukitizama pale unaweza ukaona hata mapigo ya moyo, yani ti, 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 picha inadunda dunda.
ina sheki sheki, tingishika tingishika.
Kwa hiyo master classes unawachukua wale majaji unawasambaza kwenye center tofauti. Alafu wanawapiga darasa wale wa electronic, wa print na online, kuwaeleza vitu kama hivyo.
Hiyo ni kwa mwakani mnafikiria.
Kwa sababu si tuzo si za mwaka.
Kwa hivi sasa huwa mnawajengea uwezo vipi? Kwa sababu si kila baada mnapotoa tuzo si mnafanya tathmini, mnaona kwamba pana mapungufu haya.
Yeah.
Kwa namna gani mnajengea uwezo hivi vyombo vya habari?
Kwa sasa hivi kitu kikubwa ambacho tunakifanya ni zile zinaitwa in-house training. Tunakwenda kwenye chombo cha habari husika, then tunaomba labda masaa 3. Kwa hiyo kwa wiki labda tunaweza kuwa na siku 3 4 kuwapiga darasa waandishi kwenye maeneo ambayo tunaona kuna upungufu kwenye kile chombo. Yeah. Kwa mfano kuna vyombo vya habari unakuta wao wanatumia sana vichwa vya habari vya kuhukumu, judgmental headlines. Kwa hiyo unaenda pale unawaeleza, jamani, mtuhumiwa au mtu kabla hajahukumiwa na mahakamani na mahakama, hutakiwi kumuita jambazi, au hutakiwi kumuita mbakaji, hutakiwi hata kumuita fisadi au mhujumu uchumi kabla hajahukumiwa na mahakama.
Kabla hajahukumiwa na
Sisi kama waandishi hatuna jukumu la kutoa hukumu, tuachie mahakama wafanye kazi yao. Lakini pia tunakwenda zaidi, tunawafundisha watu waandishi wa habari wasibweteke, waache kufuata stori za matukio, zile ambazo ni event based. Nimepigiwa simu maelezo kuna nani sijui call, Yani newsroom kukaa ikaibua issue za kufanya wenyewe wafuatilie, hawana huo uwezo.
kuna press conference sijui kuna nini.
Kwa hiyo tunawaambia jamani, huu sio uandishi wa habari. Hiki ni kitu ambacho mtu yote anaweza kufanya. Hebu tuende extra mile. Kwa hiyo wanapewa mbinu za namna ya kuibua issues. Na mojawapo ni kusoma magazeti ya wenzao, kuona nini kimetokea, kuna vitu ambavyo havijafanyiwa follow up na nini na vitu kama hivyo.
Na hii swala la follow up na swala la ufuatiliaji,
Hilo ni tatizo kubwa. Ni kilema hicho kwenye vyombo vyetu. Hicho ni kilema. Ufuatiliaji na background. Unakuta mtu unapiga tu story hapo halina background. Wakati kila siku kuna watu wapya wanasoma chombo chako. Kwa hiyo usiashumu kwamba kila mtu anajua kwamba ilikuwaje. Tupige background kidogo, tuwe kwenye page moja, twende pamoja.
community radio na community newspaper hizi mnazifikiaje?
I say community radio kwanza tuko nao kwenye ni members wetu. Lakini ni vyombo vya habari ambavyo vimekuja juu kuliko hata hivi vikubwa ambavyo unavijua. Ukiangalia kwenye tuzo labda kwa category kwenye redio utakuta mshindi anatoka kwenye community radio. Labda washindi watano community radio, then wanakuja hizi radio kubwa. Wako vizuri kwa sababu na wenyewe pia tunapeleka mafunzo. Tunakutana nao labda tukifanya kitu cha zono tunawaita pamoja, au hizo in-house tunakwambia tunakwenda kule, tunaenda kuzungumza nao na kuambia pamoja na kwamba hii ni community radio inahudumia ili eneo tu, lakini packaging ile ya story inatakiwa iwe hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini inaonekana kwa namna hiyo ulivyosema kujengea uwezo, hivi sasa yale matukio ya kupokea malalamiko ya uandishi wa habari hizo na nini, naona katika baraza la habari hakuna, yamepungua.
Kupokea
Makesi malalamiko
sijui kama zimepungua.
zimepungua
Juzi tumepokea malalamiko matatu, moja wapo likiwa la paroko wa Kawe. Gazeti lilimwandika kwamba kazuiwa kuendesha ibada. Sasa ukifuatilia vitu ambavyo vimeandikwa mle ndani, kwanza paroko hakupewa nafasi ya kuzungumza kwenye hiyo
ya kuzungumza kwenye taarifa.
taarifa. Imepigwa pigwa tu pa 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 na mwandishi afu kaipeleka, bahati mbaya mhariri naye sio sikio ilikuwaje, akapitisha. Baba wa watu kaja kulalamika, jamani, hamna kitu hapa. Hata hawa watu waliotajwa hatuwajui, hawapo kwetu pale. Kwa hiyo malalamiko pamoja na kwamba tunawawezesha waandishi yamepungua, lakini bado yanakuja. Yanakuja.
Kwa maana nyingine uweledi unazingatiwa hivi sasa au bado kuna upungufu kidogo?
Weledi kama waandishi upo.
Upo.
Kwa yani siku zingine unaweza ukapitia vyombo vya habari, kwa sababu mimi navipitia kila siku, unaangalia unasema kweli tumekomaa. Unakuta tumekomaa.
Tumekoma.
Utakuta matatizo madogo madogo ya spelling zile ambayo yale ni matatizo ambayo yanasababishwa, wanasema kutokana na masuala ya uchumi, kwa sababu hawana mtu anaitwa proofreader. Kwa hiyo story ikitoka kwa mhariri, ikitoka kwa mwandishi, ikienda kwa news editor, ikienda kwa mhariri, inapitiliza. Kwa hiyo unakuta kuna vimakosa ambavyo vimejitokeza ambavyo vitakiwa viwe vingeonwa vikatolewa. Kukosea majina ya watu, kukosea titles na zile typo na vitu kama hivyo. Weledi uko vizuri.
Weledi uko vizuri.
Weledi uko vizuri.
Mwaka huu tunaenda mwaka wa 11. Kwa namna gani wadau mbalimbali wameweza kujitokeza kuwekeza humu kwenye mashindano haya ya 11 sasa?
Kwa kweli kwa sasa hivi siwezi kusema wadau gani, bado mapema kwa sababu ndio tumezindua.
Bado mapema sana. Dalili zipo lakini.
Dalili zipo. Kama unakumbuka tulipokuwa tunazindua walikuja wadau wawili. Mmoja kutoka Hiyo inaitwa Human Development Innovation Fund, ambao wao wana support hiyo category ya ubunifu, mambo ya ubunifu.
Bunifu ndio.
Alafu pia tulipata watu kutoka, sasa hii ni coalition ya masuala ya hedhi salama. Kwa hiyo na wao wapo wanataka kufanya kazi na waandishi kuhakikisha masuala ya hedhi yanaripotiwa inavyotakiwa, ikiwa ni pamoja na stories zinazohusiana na kupunguzwa kwa kodi za vile vifaa vyao, upatikanaji wake, utengenezaji wake, usalama wake na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumeanza vizuri na tunaona kuna mwanga mkubwa mbele.
Naona ziliandikwa sana stori hizo zinahusiana na mambo ya hedhi salama.
Yeah. Kwa hiyo waandishi walete story. Waandishi walete story, lakini wadau kama unavyosema, watu waje kwa wingi watusaidie kuweza kupeleka hii tasnia kwenye level nyingine. Yeah.
Na mmeanza mapema, shindano lenyewe linafanyika mwakani mwezi
Shindano linafanyika mwakani kwa sababu hii inaitwa Tuzo za Umahiri wa Uandishi wa Habari Tanzania 2019. Lakini huwa zinafanyika mwaka unaofuata.
mwakani, mwaka 2020.
Kwa hiyo stories zinaitwa tuzo za 2019 kwa sababu stories zinazotumika ni story iliyotoka mwaka huu Januari mpaka Disemba 31 mwaka huu, zote zile ndio maana inaitwa 2019 lakini inafanyika 20.
Zote sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo tumeanza maandalizi mapema ili tuweze kuwapata wadau wa kutosha, lakini pia tusambaze elimu kwa waandishi kwamba jamani, dirisha limefunguliwa, kama mwenyewe unavyoita dirisha limefunguliwa. Sasa vile vigongo vikali ambavyo ulivipiga 2019 lete tuwape majaji wapambane navyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Huyo ni Bwana Paulo Malimbo tukizungumza naye kuhusiana na masuala haya, mchakato wa tuzo za EJAT ambazo hufanyika kila mwaka, wanakuwa ndio waandaaji. Lengo ni kuhakikisha basi waandishi wa habari wanaboresha kazi zao na kwa kuzingatia uweledi na wao kuweza kuwatambua ili kuongezea ari ya kufanya kazi zaidi. Kwa nukta hii tunamalizia Bwana Paul Malimbo, pamekuwa na watu huwa wakichelewesha chelewesha wakisubiri hatua za mwisho mwisho. Ni wapi ambapo mnaona kwamba kuna changamoto hasa kwa waandishi kuchelewesha chelewesha na hatimaye baadaye mnakuja kupokea kazi mwisho mwisho hazifunguki, sijui zina shida gani?
Kwa kweli hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo tuko nayo, lakini nadhani sio kwa waandishi wa habari tu, ni maeneo, mambo mengi Tanzania tunayafanya ki last minute, last minute.
Mambo mengi huwa yanachelewa.
Huwa nawaita lastminute.com. Sasa hivi tuna zoezi la kujisajili kwa kutumia nani?
Fingerprint.
Yeah. Sasa hivi watu sio wengi, lakini itakapokaribia deadline siku moja mbili, utakuta misururu kutoka Mlimani City mpaka huku. Sasa hivi tunatakiwa tukajiandikishe. Watu tunasubiri kibaki siku moja ndio twende. Sasa pale ndio tunakutana wengi zaidi. Ni tatizo ambalo liko kila mahali. Kwa hiyo waandishi nao zikibaki siku moja mbili, yani pale ofisini wanapishana waandishi na mafurushi ya kazi wanaleta. Sasa sijui tatizo liko wapi, kwa sababu fikiria kitu tumetangaza toka Ijumaa, wana muda mrefu kabisa wa kukusanya kazi zao.
Mapema kabisa.
Kazi ni zao wenyewe, sio kama wanaenda kutafuta mahali, wanazo, lakini dakika za mwisho ndo zitaletwa. Yani sijui labda utusaidie.
Kwa hiyo zinawapa changamoto gani sasa?
Sasa kwetu, kwa sababu kuna kufanya sorting ya, unajua kuna category 20. Kwa hiyo kuzipanga kufuatana na makundi yake ili tujue sasa idadi ni ngapi, wanawake wangapi, sijui mkoa gani umeongoza na nini na vitu kama hivyo. Ile inatupa shida kwa sababu pia tunakuwa na zoezi mbele la kuwapisha majaji kwa ajili ya kwenda kuwafungia ili waweze kufanya ile kazi. Sasa activity moja inategemeana na nyingine. Kwa hiyo hii inapochelewa inasukuma na ile, inasukuma na ile mpaka event kule inaweza ikasukumwa mbele.
Shukran Bwana Paul Malimbo, afisa programu anayeshughulikia na masuala ya ufuatiliaji wa vyombo vya habari hapa nchini. Nahusika vizuri kabisa. Hivi vyombo vyetu vya habari vimeshiriki vyema katika kuhamasisha watu wakajiandikishe?
Sana sana. Safari hii yani hamasa imekuwa kubwa sana na nadhani ni jambo zuri sana.
Vimeshiriki vyema,
Kwa sababu tunaambiwa jukumu mojawapo la media ni kutengeneza agenda. Kwa hiyo tumetengeneza agenda, jamani wananchi mkajiandikishe.
mkajiandikishe kwenye daftari la kupiga kura.
Yes. Kwa hiyo ukienda Azam kajiandikishe, ukienda sijui Nipashe kajiandikishe, ukienda TBC kajiandikishe, ukishika simu yako kajiandikishe.
Sawa sawa, jiandikishe.
Kwa hiyo ni jiandikishe, jiandikishe, jiandikishe kila mahali.
Shukrani sana Bwana Paul Malimbo kwa kushirikiana nami. Asante sana. Wakati mwingine tutakuita.
Kuangazia sasa tathmini mambo yamefika wapi, Nini ambacho kimetokea.
Haina shida.
Tutakuita wakati mwingine.
Nitakuja na wafadhili wale sponsors nitakuwa nao wa kutosha tu hapo.
Shukrani sana.
Tuwashukuru pia na nyinyi kwa kutupa nafasi kama hii. Tumshukuru Mzee Tido. Mzee Tido Mhando amekuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho. Hatuangushi yule baba. Mungu amjalie maisha marefu sana.
Asante, Asante sana.
Mungu ambariki sana.
Nakushukuru na mtazamaji kwa kuwa nami tangu asubuhi saa 12 tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha. Hivi sasa Mrisho atakuja hapa kwa ajili ya kushusha burudani iliyokuwa na kishindo. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Hakika nikutakie siku njema isiyokuwa na bugdha. Mimi ni Jamal Hashim, hadi wakati mwingine tena.